Katika mitandao ya kijamii ni jambo la kawaida kwa sasa kuwaona wazazi ama ndugu wakimrekodi video mtoto mdogo katika kile ambacho wao wanaona kinawafurahisha, labda vituko na hata vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa ni vya hatari ama hata vya mzaha. Lakini hata hivyo, imeelezwa kwamba kuna hatari kubwa ambayo imeendelea kujitokeza kwa sasa, hasa kwa watoto wadogo ambao wamekuwa wakirekodiwa video za ngono pamoja na kupigwa picha na kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Na hapa nazungumzia ripoti mpya ambayo imepewa jina la Disrupting Harm in Kenya, ambayo imetolewa na Wizara ya Utumishi wa Umma, Jinsia, Masuala ya Wazee na Mipango Maalum katika taifa la Kenya, ambao wao wanasema kwamba 6% ya watoto katika taifa hilo la Kenya wamehusishwa katika picha na video za ngono. Waziri wa wizara hiyo Margaret Kobia akinukuliwa amesema kwamba katika ulimwengu unaozidi kuathiriwa na mageuzi ya haraka na kupitishwa kwa teknolojia ya kidijitali, mtandao ni nyenzo ya watoto kujihusisha kwa njia inayowawezesha sana, lakini pia imekuwa ni upanga mkali, na hivyo mkakati unahitajika kwa matumizi sahihi. Mtandao ni kwa manufaa, na wakati huo huo fahamu hatari ambazo zinatokana na mtandao, amesema waziri huyo. Ripoti hiyo inasema kwamba 14% ya watoto wamekutana na watu ana kwa ana mara baada ya kukutana nao katika mitandao ya kijamii katika wakati uliopita. Pia watoto 60 wameripotiwa kuwa wamechapishwa video zao na picha za uchi na watumiaji wengine wa mitandao katika mwaka uliopita. Watoto wengi wamenaswa na watu hao wenye nia mbaya ambao huwatumia video za ngono, huku wengine nao wakitumbukia katika mikono ya walaghai ambao hutumia mwenye huo kupata maelezo yao binafsi. Hivi karibuni tu kuna taarifa ambazo zilitoka kuhusiana na kikundi cha watu katika taifa hilo hilo la Kenya ambacho kilidaiwa kuwa kilikuwa kikijihusisha kwa kurekodi watoto picha za ngono na kisha wanakwenda kuzichapisha katika websites mbalimbali huko ambazo zinahusiana na masuala ya pornografia ama picha za ngono, na lengo ni wao kujipatia fedha. Na moja kati ya hizo ilimuhusisha dada msaidizi wa kazi za ndani ambaye yeye alitumika kumrekodi video mtoto wa bosi wake na kisha ikasambaa, ambapo bosi huyo akashangaa tu kuona anatumiwa video ya ngono ambayo inamuonesha mtoto wake. Tahadhari inahitajika zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, si Kenya tu bali katika mataifa yote, hasa haya yetu ya Kiafrika.